Katika kitabu cha Ezekieli 16 kuanzia mahali pale. Ezekieli kifungu cha 16 kuanzia mahali pale hadi mstari wa 14. Anaomba leo tusemesane pia, huenda sitawaka sana, lakini neno inataka ili kuingia vizuri kwa masikio yako vizuri, na ukilishika ukilikamata, I tell you the truth, wataulizana ulifanya nini, ulitokea wapi? Ezekieli iko katika Old Testament. Kuna watu ambao ulizanga apostle, ulizanga, na wale wako na Biblia kama ile niko nao ni 878 nambari. Wale wako na Biblia kama ile natumia, sijui yako ni gani. Acha nikusaidie hivyo. Watu lazima mjue kutumia Biblia vizuri.
Basi neno la Bwana nitasoma. Neno la Bwana likanijia tena
Neno la Bwana likanijia tena kusema nini?
kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Mwanadamu.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani.
Hebu kidogo. Ati neno la Bwana likanijia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Likasema nini? Mwanadamu, unjulishe Yerusalemu, Unjulishe nini? Yerusalemu machukizo
Machukizo yake.
Yeah.
yake. Mwanadamu ni nani ambaye anaambiwa anjulishe? Ni Ezekieli ambaye alikuwa sasa anasimama kunena hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na mimi nimesimama nikwambie nini?
Amen.
Leo kunayo machukizo katika dunia hii tulio. Leo kuna mambo katika ulimwengu huu tulio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Ezekia akasema kwamba katika Yerusalemu kunao machukizo.
Amen.
Watoto wamesaliwa katika ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema useme Bwana Mungu uambie Yerusalemu hivi, asili yako na kusaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Amen.
Yaani baba yako ni nani? Sikia, hapa kila mtu si yako na baba na mama. Wewe unajua mama yako, wengine wanakuja hapa wananiambia mimi sijui mamangu, bado namtafutanga ama baba yangu. Poleni sana. Kuna mmoja hapa aliniambia sema ya kwamba asili ya watu wa Yerusalemu, asili yao ni kwamba mmoja baba yake ni Mkanaani, Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Hizo ni kabila. Hizo ni kabila za wale ambao wazazi wamezaa hawa watoto katika mji ule wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo anawaambia nini? Asili yako. We unajua asili yako ni nini? Asili mahali umesaliwa. Hiyo mbaizua kama wanaita hiyo kabila, nini kabila mani tribe. Asili yako. Watu wa Western, Waluya, Wajaluo, asili yako. Wazazi wako walikuwa kina nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema hivi, Mwamori alikuwa baba yako. Kwa hivyo mtoto huyu ambaye ni Yerusalemu, baba alikuwa ni Mwamori. Sema Mwamori. Naye mama alikuwa ni Muhiti. Kwa hivyo hapa kuna Mwamori, hapa kuna Muhiti. Mama yako Patrick, mama yako na baba yako sijui ni kina nani? Mwene otumani mama sijui. Haya Wakamba wanasemanga ni mutangwa, sijui mimi ni mukanga kama mimi ni mukanga. Mukanga, sio mganga, mukanga. Tutofautishe hizo. Kuna wale ambao ni wamutei, amulee tema, watu hawakulangi maini. Kwa maana kabila hii, kwa sababu hiyo tribe imewafunga hivyo. Yaani kuna watu hawawezi kula maini na vile maini inakuanga tamu. Kwanza ya kuku na ya chura. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hawawezi wakakula maini hata uwapatie gani, maana wanaamini kwamba maini sio nzuri. Hawa ni Wakamba. Sasa unaona kuli maini ati wakikula macho itaanza kutoa sosoi, ati kulia, wanasemanga hivi.
Maini.
Anauliza kwamba unalia macho kwani wewe ni mulee tema ulikula hii maini? Naona tu kaseka kikuangalia hata katoto kadogo maana kalikula nini?
Anakaa hivi macho saa zote ni kama kameingiwa na tear gas, kwa sababu akastahili kula ile maini, lakini kalikula. Kwa maana baba ya kenyewe ama mama ya kenyewe kuna mahali ametoka, kuna kabila fulani ametoka, ama kuna hii ambayo inaitwa ya Wakamba tribe ambayo sijui anaziita nini, clan. Siache kutufunga. Mama yako ni wa clan gani? Baba yako ni wa clan gani? Hapa tuna Mwamori na hapa tuna Muhiti. Hao ni wawili, baba na mama wa mtoto ambaye ni Yerusalemu Mkanaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema nini? Mstari wa 4, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hakikuoshwa kwa maji usafishwe. Yaani wakati ulizaliwa, kuna watoto walipozaliwa au ambao wanaongelelewa siku ya leo, maana sisi tuko hapo katika hiyo laini ya kwamba watoto hao walipozaliwa hata hawakufanya nini, kitovu chao hakikusafishwa, hakikuoshwa. Ulizeni wa mama wako hapa ni wengi sana. Mtoto akizaliwa kuna kuanga nje mara hiyo hiyo. Ni nini kinafanyikanga? Iko kwa Biblia. Mtoto anachukuliwa, kitu ya kwanza anafanyiwa nini? Anakatwa kile kitovu. Right? Haraka anafanywa nini? Anapanguzwa ule uchafu wa mama. Hata kama hatawekwa kwa maji. Unaonanga mbuzi akizaa, haya wazee juu hatuguangi pale, sisi si wa usinjas. Sasa sisi wanadamu, ukienda kwa wale ambao huwa wanasimamia hili jambo, siku hizi ni madaktari. Watu walisoma wakajua utu tushosho ndio tunaroka sana pale, na hatukati kitovu vile kinafaa, na hatuoshi. Kwa maana saa hiyo mama huoni amefaint. Hapo ndipo mtoto anafanyiangwa vituko. Unaambiwa kamekatwa kitovu, lakini hakijakatwa. Hata kama kimekatwa, kwanza kamewekwa kamawe pale, ama kamewekwa kamundundu pale na kamefungiwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Ama kwanza kametemewa mate ambayo iko na tumbako, kanaitwa Irene Kilo. Kakikua kakubwa kakunywa tumbako. Kwa maana nini? Walipozaliwa hawakuoshwa vile vitovu. Unajua kuoshwa haikukatwa wala haikuoshwa katika chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtoto anapozaliwa, haya mtoto anakuanga na nguo, anakujanga na nguo. Wamama oya, tusaidieni hapa tafadhali. Wamama, mtoto anakujanga na nguo. Kwa hivyo Ezekiel anasema nini? Huyu mtoto anapozaliwa hakuoshwa, hakukatwa kitovu, wala hakuvalishwa mavazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa niambie mtoto saa hii, hebu patane na hawa Wakanaani wakiwa kama vile mtiso wako, sasa wanatembea wakiwa uchi. Haleluya. Kwa sababu hawakuvalishwa nini? Hatuongelelei haya mavazi unaona. We are speaking about spiritual matters, eh? Kile chako pale ulizaliwa nacho pale kikaonekana mwanzo. Kwa hivyo wakaona nyota yako itakuwa kubwa. Ndio maana hawakukuvalisha vazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko inasema nini?
Amen.
Huyu mtoto alipozaliwa hakuna ambaye alimkata kile kitovu, yani akamtenganisha na mama yake. Yaani akamtenganisha na yale mambo ambayo ametoka kwa tumbo akiwa ameshikana nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema nini? Hata kuoshwa hajafanya nini? Kwa hivyo katoto bado kako na uchafu. Unakaona? Hebu anza kuingia sasa kwa hiyo anga uanze kuona vile kanakaa, aka katoto ni kachafu. Hata akanjui nani wa kukasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mstari huo ambao ni wa 4, na katika habari za kuzaliwa, wewe uko na habari ya kuzaliwa kwako. Kuna watu hapa hawajawahi ulizia habari za kwao. Wewe kabisa kabisa shushu ni mganga, umezaliwa umeitwa yeye, hujaulizia story ya shushu. Na unacheka hapo tu na unji shushu. Wewe kabisa kabisa umezaliwa na mama mchawi, mganga. Na kabisa haujapewa ripoti hiyo mahali umezaliwa, kile kitovu umezaliwa. Ili upate kuoshwa, ili upate kutenganishwa na kile kitovu, ili utolewe yale mavazi uvaliwe mavazi mengine. Kwa maana mtoto akizaliwa hivi hata hayo mavazi yako nao. Si mzee akasema asubuhi kwamba nini? Hata kile chakula mama yako alikuwa anakula, kwanza si hicho mtoto ndicho anakula. Yeah, that is biblical now. Yale maji anakunywa, mtoto ndiye anafanya nini? Mama akikula mchanga na ile mawe wa mama anakula, sijui tabia ilitoka wapi. Mtoto anakula hiyo mawe bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna zile vitu ama maroho zinaanza kuingia mtoto hata akiwa katika tumbo ya yule mama. Ndiposa mtoto anapozaliwa ni lazima akatwe kitovu. Lazima aoshwe. Lazima awekwe kitovu. Hii ilikuwa ni desturi, Bwana Yesu asifiwe, ya watu wa mji ule.
Bible anasema nini? Habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala kuoshwa kwa maji usafishwe. Hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Sikia, hukutiwa hata nguo kabisa. Hapa kuna watu kabisa wanatembea uchi wakisema wako na nguo. Hebu jiangalie kama uko na nguo. Wacha uone mtu aanze kujiangalia, kwa sababu tulisema kwa mkesha watu wakunje na kisu na watu wakaleta mashoka.